Uhali gani mtazamaji wa Haki TV ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mstahiki Meya wa Manispaa ya Kinondoni Songolo Mnyonge ameweza kufungua semina ambayo imewakutanisha kwa pamoja watendaji, jeshi la polisi, wananchi, waigizaji, lakini pia na madaktari, ambayo imelenga kuwajengea uwezo katika kuzuia na kupambana na ukatili wa kingono na ukatili wa kijinsia katika kutekeleza mradi wa majaribio wa kupinga ukatili wa kingono na ukatili wa kijinsia. Na mstahiki meya katika semina hiyo amesema kuwa tukipinga ukatili wa kingono ndani ya familia na ndani ya kaya, tutakuwa tumetengeneza jamii yenye uaminifu.
Zuia ukatili ndani ya familia zetu, ndani ya kaya, ndani ya jamii zinazozunguka, tutatengeneza taifa la watu waadilifu, watu wenye roho nzuri, watu wenye upendo. Tukiacha ukatili ukaendelea, aliyefanyiwa ukatili, nataka niwaambie, naye atakwenda kufanya ukatili. Leo nyinyi ni mashuhuda, mtoto anamuua mama yake aliyemzaa, aliyemweka kwenye tumbo miezi 9, akamzaa kwa uchungu, akamlea, akamsomesha mpaka akatambulika na yeye sasa kwamba ni mama. Anamuua mama yake, anapata na ujasiri, anamzika na anatulia. Unajiuliza, ujasiri wa kiumbe kama hiki tena cha kike kufanya aliyoyafanya aliutoa wapi? Inawezekana naye alifanyiwa ukatili, anakuja kulipa siku moja. Kwa hiyo ni lazima, ili haya mambo ya hovyo hovyo yasitokee, lazima tuanze kuyadhibiti toka mwanzoni. Tunayadhibiti vipi? Lazima tujenge utaratibu na tabia ya kufuatilia day to day. Hata mtoto wako uliyemzaa ushindi naye asilimia 90, mwalimu huko hapa, unajua elimu, huwa nikikutana na wazazi nawaambia asilimia pengine 90 mpaka 95 ya watoto wetu tunaowazaa hawalelewi na wazazi, wanalelewa na walezi. Mlezi wa kwanza ni mwalimu. Ndio maana afisa elimu yuko hapa.
Na baadhi ya washiriki katika semina hiyo wameweza kuongelea juu ya ukatili wa kingono na hali halisi ambayo inaweza kutokea katika jamii yao na mwamko wa jamii katika kuripoti matukio hayo sehemu husika.
Naitwa Mary Njoka Mkwaju Asha Kimolo, natoka mtaa wa Msisiri B, kata ya Mwananyamala, wilaya ya Kinondoni. Mradi nilivyopokea mimi na wenzangu ambao ni waelewa tuliokuwa nao majirani, hasa kuhusu kata yetu na madanguro yaliyoko katika maeneo na athari za ubakaji katika eneo letu ni kubwa sana. Hali imekuwa imechafuka, watoto ni wengi wanaobakwa, hali halisia kumekuwa na madanguro ya wasichana wakijiuza kila sehemu. Huu mradi walivyoushusha kwetu ni mradi mzuri sana, kwa sababu tumeshapatiwa elimu. Hata anapopata patikana mnusura alionusurika, nini tuchukue? Jukumu la kuchukua la kwanza kabisa, unamchukua yule, unampeleka mkono kwa mkono, unatoka pale unampeleka kwenye dispensary au hospitali ya rufaa kwa ajili ya matibabu na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kumsababisha yule aliyobakwa.
Majina naitwa Shaibu Kondo, natokea mtaa wa Makumbusho, kata ya Makumbusho. Kwa kwanza nishukuru shirika la JICA kutuletea fursa hii ambapo kwanza tulikuwa hatujui nini maana ya mkono kwa mkono. Tumekuja kuijua hapa baada ya kupata semina moja mbili tatu. Hivi vitendo vya kikatili vipo katika mitaa yetu na vinafanyika, lakini tulikuwa hatujui kwamba tufanye kitu gani ili mradi ili jambo liende. Lakini kitu ambacho tunachokishukuru baada ya kuja ili shirika na kutuwezesha katika kutugea semina, tumepata semina na semina hii tumeichukua, tumeanza kuitawanya katika mitaa na leo tupo katika semina ya mwisho kupata kilichokuwepo, nini maana ya mkono kwa mkono, nini maana haki ya binadamu, na mtu anapopata jambo janga wapi apelekwe. Tumepata fursa hiyo na tunashukuru, tunaichukua na sisi kwenda kuwagea wenzetu mitaani.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Bernardina Nyoni, Nachunga chini ya Calvary Assemblies of God. Kweli ninamshukuru Mungu na nimefurahi sana kwa semina ya leo. Huu mradi ni mradi mzuri sana wa kupinga ukatili wa kijinsia wa kingono. Kwa kweli hili ni tatizo kubwa sana ambalo tunakutana nalo kila siku katika huduma zetu za kiroho. Mimi kama mimi mchungaji ni mtu ambaye nachunga roho za watu. Pamoja na kuchunga pia nimeaminika ndani ya mioyo yao. Na kwa kuwa nimeaminika ni rahisi sana kwangu na ni huduma yangu pia kukaa nao kwa karibu, na wao kwa kuwa wameniamini ni rahisi wao mimi kunieleza matatizo yao mengine ya ndani zaidi, na hata mengine hawezi mtu kumweleza mzazi wake au nani, lakini mchungaji atamwambia. Sasa kwa elimu hii na ya mradi huu, mimi kwangu imenipa ufunguo upana zaidi wa jinsi gani nitakavyofanya na katika jamii ambayo inanizunguka na wale ninaowatunza kiroho na kimwili pia ninahusika, kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kikatili yanafanyika kwa chini chini, kwa siri, hayatoki nje, na tuna wahalifu wengi makanisani. Huo ni ukweli kabisa, sio kama wanaokuja wote kanisani wanasema mimi nimeokoka ni mtakatifu. Si kweli, bali tunautafuta utakatifu. Sasa humo humo yako mambo mengi ambayo yanahusu masuala ya ukatili wa kingono ambayo mtu hawezi kuyatoa nje, aidha kwa kuogopa aibu, aidha kwa kuogopa kuwa ataonekanaje na mchungaji atamuonaje, familia itamuonaje, inawezekana na cheo kikubwa kanisani au vipi. Lakini waathirika ni wengi, yeye anaathirika na yule mtendewa anaathirika. Familia nyingi zimeparaganyika kwa ajili ya matatizo haya. Watu wengi wamekatishwa ndoto zao kwa ajili ya matatizo haya. Watoto, vizazi vimezaliwa ambavyo viko katika machungu na maumivu, kwa sababu utakuta mtoto anauliza babangu nani, mama anakosa majibu kwa sababu alibakwa aidha na ndugu, aidha na rafiki, aidha na mtu anayemheshimu sana, aidha alipata hiyo mimba katika mazingira ya aibu ambayo hata yeye mwenyewe kusimulia hawezi.
Mimi niliyesimama hapa ni ndugu yenu Al-Ustaz Uthman bin Abdi ambaye ni imamu mkuu wa Masjidi Jamaa Makuti na ni mwalimu wa Madarasati Muhsinina, miongoni mwa wajumbe wa kamati ya taasisi ya Rashad Islamic Group. Nimesimama hapa baada ya kutoka katika semina ambayo ilikuwa ikituhusia masala ya kijamii, masala ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi kama viongozi wa dini kuyasimamia katika misingi yake. Na miongoni mwa misingi, masala yaliyozungumziwa ni unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa kikatili, ni miongoni mwa mambo ambayo yatakiwa yasimamiwe katika jamii. Lakini pia ningeliomba semina hizi zisiishie tu humu juu juu, bali zifike kwa viongozi wa kidini ili waweze kuzifikisha, walimu wa madarisi. Hii ni semina ya tatu. Semina moja ilikuwepo katika mkoa wa Tanga, lakini ilihusisha walimu. Miongoni mwa semina hiyo ni kufichua yale ambayo yanapatikana katika vijana wetu kutokana na mitaa. Na miongoni mwa semina hiyo kulipatikana vijana wapatao 13 ambao walikuwa nao wametendwa katika matendo ya kinyume na sheria ambayo wamelaitiwa. Kwa hiyo hili liwe ni somo endelevu. Tungeliomba viongozi wa media, viongozi wa kitaasisi, viongozi wa husika wa masuala ya dawati la kijamii, lisiishie katika semina sehemu hizi tu, lifike katika madarisi, lifike katika misikiti, lifike katika maimamu, na yaandaliwe midahalo ambayo mbalimbali na mtapata kuwazindua watu kielimu, kwa sababu tunasema dini haijakataza, dini imeruhusu mambo haya, na mambo yapo kuangaliwa kisheria, na mambo ya kisheria yanahitaji kufuatiliwa. Sisi ni wachunga, tunatakiwa tuwachunge watoto wetu, na wazazi ni wachunga, na viongozi ni wachunga. Tunatakiwa tuchunge vijana wetu na tuchunge amani na haki.
Na mtazamaji, hii ni Haki TV, langu jina ni Recho Nzengo na nyuma ya kamera yupo John Simwanza. Siku zote nakwambia kwamba uzijue haki zako na uzilinde, na uzijue haki za mwingine ili uweze kuziheshimu. Mwisho wa siku tujenge jamii yenye usawa. Asante sana, mpaka wakati mwingine tena. Bye bye.